Mfululizo. Mtu yeyote mwenye akili timamu ambaye ana mtaji na ana fedha atasema hapa sio mahali salama pa kuishi. Wataanza kuingia kwenye nchi jirani, wataanza kuingia sehemu nyingine mbalimbali. Sasa ni wito wangu kwa jamii, viongozi wa dini, ni wito wangu kwa taasisi za kibiashara, taasisi ambazo zinashughulika na mambo ya viwanda, watoke hadharani wapige kelele kwa sauti. Mo Dewji huyu yeye ni mmoja wa members wa taasisi inayoshughulika na viwanda nchini, ni mmoja wa members wa taasisi inayoshughulika na biashara nchini. Watoke wapige kelele kwa sauti kwamba tuungane sasa. Wasipofanya hivyo, kuna mwingine atachukuliwa, kwa sababu wameona na wameshuhudia kwamba mambo haya yanafanyika time after time na hakuna kitu kinachofanyika. Kwa ni wito raia yetu, wakina mengi watoke wapige kelele kwa sauti, Wahindi wafanya biashara, taasisi mbalimbali, dini, vyama vya siasa na nyie waandishi wa habari, hili jambo tulipigie kelele. Na yale mambo ambayo tunatilia mashaka, ambiguity, vile vitu tunavyotilia mashaka lazima tuviweke hadharani haraka haraka kabisa, na majibu ya haraka haraka ya jambo hili, ili serikali wajitoe kwenye mambo haya mabaya, waruhusu uchunguzi wa kimataifa. Marekani, narudia tena, Marekani pamoja na umwamba wake, Septemba 11 ile World Trade Center ilipopigwa bomu, walisaidiana na Mossad na Scotland Yard kubaini nani amekuwa responsible. Serikali isione aibu kufanya engagement ya taasisi za kimataifa kusaidia jambo hili, iruhusu. Na ndugu zangu, ikiruhusu, iruhusu na kwa Azori, iruhusu na kwa Ben Saanane, iruhusu na kwa Mheshimiwa Lissu. Lakini suspect number 1, ikiwa serikali watakataa kufanya jambo hili, itakuwa ni serikali yenyewe, itakuwa ni serikali yenyewe, na kutakuwa kuna doubt. Huyo kidnappers mwenye confidence ya kwenda kumteka Mo Colosseum Hotel asubuhi, anayejua kwamba pale asubuhi watu wanakwenda gym, akose confidence ya kumteka Mo getini kwake ama kumvizia wakati anakuja Colosseum Hotel, huyo kidnapper lazima atakuwa ana confidence ya hali ya juu kuliko ambavyo unaweza ukadhani. Lakini ndugu zangu wote nyinyi mnamjua Mohamed. Mohamed pamoja na fedha yote ile aliyokuwa nayo, Mohamed hajawahi kuishi maisha ya ego. Utakutana naye usiku, utakutana naye wapi, sehemu mbalimbali, na mwenyewe anatembea, anaendesha gari. Kwa sio mtu ambaye ingekuwa ni kidnappers ambao ni evil, sio mtu ambaye wangemtafuta kwenye mazingira ambayo ni riski, kwa sababu kazi ya kwanza kidnapper anapofanya kazi yake huwa ana eliminate risk yeye mwenyewe kwake. Sasa pale, ndugu zangu, nendeni, mimi nimepita pale, nimegaa line yote ile, nikaa line yote, karibu kila nyumba pale ina kamera. Mimi ni matumaini yangu kwamba serikali, namba moja, Kangi Lugola aache mara moja kuzuia watu kujadili masuala ya mtu kupotea. Lakini namba mbili, tunaitaka serikali kwa mara nyingine ifanye engagement na mataifa makubwa, tupate msaada wa kiuchunguzi ili tuweze kujua hawa wanaofanya jambo hili wanafanya kwa nia gani. Baada ya kusema hayo, nawashukuru, karibuni kwa maswali.
Haya, tunakaribisha maswali. Bwana, nianze na upande huu. Hawa Bihoga, alafu jamaa yangu utauliza.
Asante. Na naitwa Hawa Bihoga, natoka Nation TV. Wewe ni waziri kivuli. Tungependa kufahamu kwa uchunguzi mdogo tu mliofanya, mnadhani Mo katekwa kwa sababu gani? Au pengine mbali na kusema kwamba mnadhani tu katekwa kwa sababu gani? Pengine ili Watanzania wajue pengine sababu hii.
Asante, Alfan.
Asante. Mimi naitwa Halifa, natokea The Citizen.
Halifa.
Mheshimiwa, na maswali mawili tu. Swali langu la kwanza ni kwamba wewe binafsi unadhani kwamba serikali inaweza kuhusika na hili tukio la utekaji wa Mo kwa dhati ya moyo wako kabisa? Do you think the government in any way is responsible with this kidnapping? Hilo la kwanza. La pili ni kwamba tuliona uliandika kwenye mtandao wako wa Twitter ukimtaka Mheshimiwa Kangi Lugola kusema haswa kile ambacho kimetokea kufuatia hili tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji, na ukamtahadharisha kwamba asiposema Wewe utatoka mbele na kusema what really happened. Sasa mategemeo yetu wengi tulidhani kwamba leo unakuja kutuambia kile ambacho wewe umekitafiti na kukigundua. Lakini kwa nini usituambie wewe umegundua nini kuhusiana na hili tukio leo, tukiachana na huu wito wa kuita independent investigators, ule wito wao kwa kumtaka Kangi. Kangi hajaeleza nini kimetokezea. Wewe kama waziri kivuli wa mambo ya ndani, una kipi cha kutuambia kufuatia na hili tukio ambalo limetokea? Asante.
Swali la tatu ili aweze kujibu. Ndio Bwana John.
Mimi naitwa John, natokea Dampe Blog. Swali langu mimi kwako Mheshimiwa Lema, una hakika kwamba au unaweza kututhibitishia kwamba serikali kutokuleta external investigators ni kwamba ina mkono wake au yenyewe still inaamini kwamba ina uwezo wa kuchunguza masuala haya, na kutokuleta external investigators haina maana kwamba no, yani kutokuchelewa kuleta majibu ya matukio haya haina maana kwamba imeshindwa, kwa sababu tunajua investigation ya crimes inachukua muda, inahitaji mambo mengi sana. Saidia kufafanua.
Ya, naomba ajibu kwanza matatu alafu ataendelea.
Ninaanza na swali la Alifa Stephen, alafu nitakuja la Hawa. Alifa, katika masuala ya kiuchunguzi kuna kitu kinaitwa intelligence analysis na investigation analysis. Investigation analysis ni polisi wanaenda, wanaokota maganda, wanachukua footage, wanaambiwa gari ilipita wapi, watu walikuwaje. Intelligence analysis unaweza usifike kwenye tukio kabisa, usifike kabisa kwenye tukio ukaambiwa alipotekwa kulia ni nyumba iliyopo kulia ni ya makamu wa rais, kilomita 1 kutoka hapo ni makao makuu ya usalama wa taifa, upande wa kushoto ni kwa Warioba, ukienda mbele kidogo unaambiwa ni kwa Salim, ukienda nyuma kidogo ni kwa balozi wa Papa wa Vatican. Hapa ndipo alipotekewa Mohamed Dewji, na kwake na alipotekewa kwake ni more calm, ni more quiet. Line haina kamera nyingi kama line ambayo nimekutajia. Sasa ukianza kufanya analysis ya vitu kama hivi unapata confidence ya hao kidnappers. Alafu unaambiwa amefika pale Mambosasa, anasema jamaa waliomteka ni wazungu. Wazungu. Alafu baadaye anasema walipoingia na kutoka hawakuonekana vizuri, kamera zilikuwa haziko sawa, lakini wazungu. Sasa unajua kama gari haikuonekana vizuri wakati inatoka na kuingia, alafu hao wazungu wakaonekana, hii kamera itakuwa na uchawi. Yaani kamera lazima itakuwa na uchawi. Yaani haiwezi kuwa sawa sawa. Sasa alafu unajiuliza kwa kamanda wa polisi mkoa ya kanda, ilikuwa ni lazima aseme image za wale watu asubuhi ile ama mchana ule, ama walipaswa kikao serious kwanza na kuanza kutengeneza mechanism ya kukamata watu, kwa sababu unaposema wale watu ni wazungu, wamesikia kwenye vyombo vya habari. Sasa wakishasikia kwenye vyombo vya habari, kwa mfano wewe ni mzungu, wewe ukienda kijijini kwetu, wewe ndugu zangu wanasema wewe ni mzungu. Sasa mzungu ni nani? Kwa kama unataka kuwakamata hao watu na umeshajua hawa watu ni wazungu, hatua ya kwanza ausemi image za hao watu. Unazisema image za hao watu baada ya kuwa umesha deploy timu, ni migration, ni border, ni kila mahali, na wameshindikana, unatoa na footage. Kama jamani kuna watu, kama kuna mtu amemuona mtu kavaa hivi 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 na hivi na hivi, watu waone hapa. Ndivyo wanaofanyika. Sasa unaposema hawa watu ni wazungu, haya hawa wazungu labda wako na Mswahili, ataambiwa bwana, nyewe wazungu wale jamaa wameshajua, kwa hakuna tena kupita boda, tutapita njia za panya. Sasa unajiuliza kwa nini sasa ukianza kufanya hizi analysis, intelligence analysis, unapata ambiguity. Sasa ukizipata hizi, na ni mashaka wanao watu wengi, ukienda kwenye social media ni masuala wanajiuliza watu wengi, wanajiuliza watu wengi ambao ni watu wengi, kwa maana hivi mbona hii swali iko hivi, mbona imekuwa hivi, mbona hapa ni karibu na hivi. Sasa ili kuzima yote hayo unasema hapana. Sasa serikali ili Ijitoe kwenye huu mtego, na kuna mashaka. Na serikali wanaona hao mashaka, usalama wa taifa wako kwenye mitandao, wako kwenye WhatsApp. Hakuna WhatsApp group ambayo usalama wa taifa hawana access nalo nchi. Wanaangalia mitandao, wanaangalia social media. Sasa kwa sababu kuna mashaka, na mashaka yameanzia kwa Lissu. Nimekwambia Lissu ilipigwa, Lissu amepigwa risasi. Wakati huo alikuwa anaishi pale naibu waziri. Kamera ikaenda kang'olewa. Sasa serikali haiwezi kujichunguza. Na sasa serikali hata kama haijahusika ama imehusika, ili kutoa mashaka haya, na kwa sababu jambo hili sasa limefanywa kwa mtu mwingine maarufu sana, baada ya Tundu Lissu kuna Azory Ben Saanane, sasa ni mfanyabiashara mkubwa, na kwa sababu lina impact kubwa economically, lina impact kubwa kwenye biashara, lina impact kubwa, lime create fear, hofu. Nimesema hapa purchasing power sasa hivi itashuka kwa sababu watu wataogopa, hata walking tu zitapungua. Walking zikipungua automatically purchasing power inapungua. Purchasing power ikipungua, maana yake hata serikali inakosa kodi. Ndio tuseme kwa sababu kuwaita hawa investigators sio jambo baya, wawalete. Wakiwaleta number one wataclear na issue zao, na wakiwaleta sio kwa issue ya Mo tu, waanzie kwa Tundu Lissu. Sasa nikuulize, Lissu toka amefanyiwa mashambulizi leo ni mwaka na ni nani umesikia alishawahi kuwajibishwa ama kuhojiwa, hata ikiwemo walinzi waliokuwa Wasuma JKT walikuwepo pale? Sasa mimi ni kiongozi wa Chadema na nimeona issue ya Lissu, nimeona issue ya Ben Saanane, nimeona issue ya Azory, nimeona maiti zinaokotwa, maiti zimeokotwa za kutosha, za kutosha, tunaambiwa zinaletwa na upepo kutoka Angola. Sasa maana yake kama vitu vyote, alafu Kange anakiri kwamba bwana, huu utekaji huu mwaka jana walitekwa watu kadhaa, wakapatikana kadhaa, wengine hawakupatikana. Actually waziri wa mambo ya ndani kuconfess kwamba kidnapping imekuwepo na kuna watu wametekwa na kuna watu hawajapatikana katika waliotekwa, ukiwa na hekima una resign. Sio kauli kabisa, yani sio kauli kabisa. Mimi mtoto wangu hawezi kuniomba ada ya shule, siwezi kuomba ada ya shule nyumbani kwangu, alafu mama yangu akasema nani, nikamwambia mke wangu tumekosa ada, tumekosa chakula, alafu nimwambie unajua sio sisi tu, hata John Mrema pale naye ana maisha kama haya haya, sio sisi tu. I mean, I won't be a man enough. Mimi kazi yangu ni kuproduce solution kwa familia yangu, hata kama John Mrema ana matatizo yanayofanana na mimi. Sasa tunasema ukifanya intelligence analysis kuna mashaka. Sasa wewe ni mwandishi wa Citizen, wewe mwenyewe unajua unachokiongea na moyo wako unasema huyu bwana anasema ukweli, lakini sasa kuyaweka wazi sana utajikuta na wewe unakuwa kama Manara. Ama Manara ndio mzungu, Haji Manara. Sababu Haji Manara amekaa naye mwachelewa, sababu Haji Manara anafana wazungu, ama Haji Manara ndio mzungu. Pengine katika wale wazungu wawili mmoja ameshakamatwa na Haji Manara. Huyu dada hapo, huyu alivyokaa hivi, huyu. Au manywele akiyapiga piga mawimbi tu kidogo hivi. Usimtashe huyu. Mzungu huyu. Sasa kama unaweza ukatoka public kusema waliofanya tukio hili ni wazungu. Siku hizi kuna nywele zinaitwa sijui Peruvian, Brazilian sijui ndio hizo. Mpe mke wako milioni aende saluni, atakuja na kopi tofauti, na kucha tofauti, na nywele tofauti, na mdomo tofauti kabisa. Kabisa kabisa atakuja nayo tofauti. Sasa labda ni wazungu wa aina hiyo ndio nasema kungekuwepo na sensitivity ya kamanda wa polisi wa kanda, hakutakiwa kusema mwanzo. Kusema mwanzo maana yake nini? Ana divert nini? Ana divert kitu gani? Ana divert kitu gani? Lakini kwenye swala hili hatukutakiwa kumuona Mambosasa anaongea, tulitakiwa tumuone Sirro. Nimeongea Mo kampuni zao zinachangia 3.5 GDP ya nchi. Actually kimsingi kabisa. Kimsingi kabisa. Ngoja nikupe nikwambie. Kimsingi kabisa kampuni za kina Mo zinaweza zikawa zinachangia fedha nyingi kuliko source nyingi sana za income katika taifa hili. Ndio nikasema kwa hiyo analysis hiyo intelligence analysis, tunasema hapana. Hawa serikali nao hawa walizembea sana kwenye issue ya Lissu. Wamezembea sana kwenye issue ya Ben Saanane. Wamezembea sana kwa maiti zilizokotwa. Wamezembea sana issue ya Kibiti. Kibiti watu wamekufa wengi sana. Na kuuliza swali, ni kesi gani ulishawahi kuhudhuria mahakamani inaunguruma kwa ajili ya watu wa Kibiti? Hakuna. Tunasema sasa ili kuondoa mashaka ya sisi wapinzani na sisi wapenda amani, tunaomba serikali ifanye engagement ya our international investigator. Nafikiri nimekujibu. Kama sijakujibu nitakuruhusu tena. Anasema Anasema serikali ndio alifa, alafu uchunguzi wenu kutekwa kwa sababu gani? Ni ngumu kujua Mo ametekwa kwa sababu gani, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kabisa. Lakini kwamba zawadi iliyotolewa na familia jana ya kwamba atakayempata Mo atapewa bilioni 1 inadhihirisha kwamba hakuna kidnappers wowote ambao wamesha demand ransom. Hawapo watu ambao wamesema tupeni hii tuwape mtu wenu. Wangekuwepo isingetangazwa zawadi kwa public yote. Sasa kama Mo hakuna sababu mpaka sasa imetolewa na hilo kundi, huwezi kusema Mo ametekwa kwa sababu gani yoyote ile. Lakini kwa mazingira yanavyoonyesha na hali ilivyo, wakiletwa hapa kocha siku tatu wakakaa hapa siku tatu, siku tatu, watakwambia Mo ametekwa sababu gani na yuko wapi. Kama yuko hai, na ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu, na muomba, is a very good person, is a very nice person. Nimekaa naye bungeni miaka 5, ni mtu humble sana, ni rafiki wa watu wengi sana. Maombi yangu awe hai mpaka leo na achiwe huru na watekaji kama wanasikia Kiswahili, kwa sababu ni wazungu. Kama wanasikia Kiswahili, na waomba sana na please sana wamwachie akiwa hai, kwa sababu ni nice guy. Kwa so far sisi hatuwezi kujua sababu ambayo imefanywa Mo atekwe ni sababu gani, hatufahamu. Lakini tunajiridhisha kwa kauli ya familia ya jana. Baada ya familia kutoa zawadi, tunaona kabisa kwamba hakuna so far watu ambao wamedemand ransom kwa ajili ya utekaji wa Mo. Kwa hiyo ni kidnappers wanataka fedha, pengine wangedemand hiyo ransom, lakini so far hatujui ni kwa nini. Kwa hiyo mimi na wewe pamoja tunaendelea kufanya hiyo analysis na kufanya nini, lakini mambo haya hata kama wachunguzi wa kimataifa hawaji, kuna siku moja haya mambo yaliyofanyika Darini yatakuja hadharani. Swali lingine ni la hawa, uchunguzi wenu wa Mo ndio nimejibu hao, si ndio? Hawa ametoka sababu gani? Nimekujibu. Taarifa tayari mpya ya serikali kutokuleta external investigator inahusika. Nimeongea jamani kuhusu hawa external investigator. Serikali ambayo inahimiza uchumi wa viwanda, doa la kwanza ambalo inapaswa kuliepuka ni hili la kidnapping na mauaji, kwa sababu investors wanapoenda mahali, cha kwanza wanachoangalia ni security na stability ya ile nchi kwa maisha ya watu na political stability. Sasa kwa sababu kuna hizi mashaka mashaka mengi, na kwa sababu kuna watu wana hofu, kuna watu wanasema jamani, mbona hii haieleweki, mbona haieleweki, mbona haieleweki, mbona Lissu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa sababu kuna hayo mashaka, serikali makini itaswallow pride yake na itawaomba watu ambao wana uwezo. Kama tunaomba condom, yaani kama tunaenda kuomba condom kwa ajili ya kufanya mapenzi holela ama mapenzi sawa sawa, yaani kama serikali inaombaga condom, kuomba msaada wa kimataifa. Huku barabarani ukipita huku tunapewa neti za bure, unakuta imeandikwa neti hii imetolewa kwa msaada wa watu. Kama tunaomba chandarua kwa ajili ya malaria, tunaomba condom kwa ajili ya zinaa, tunashindwaje kuomba investigators, serious investigators waje watuambie nani anataka kutuharibia nchi yetu? Ni wageni gani hao wanataka, hao wazungu gani hao, wametoka nchi gani hao? Kwa nini wanataka kumharibia rais wetu mpendwa mtukufu wetu Magufuli? Wanaona Magufuli anakwenda vizuri kwenye viwanda, hawa wanaweza wakawa ni majirani hawa, wametumwa kuja kuchafua stability ya Tanzania. Wakina nani hao? Wamempiga Lissu risasi hawa, wakaenda na kwa Kalamani wakachukua na makamera. Hawa wakina nani watakuwa wabaya? Hawa wanataka kumharibia rais wetu mtukufu kabisa hawa. Wangemshauri Mheshimiwa Rais, sikiliza, tulete watu ambao wana experience ya investigation for over 500 years. Mwambie Rais, Marekani ilipopata ataki ya World Trade Center, Mossad walishiriki, Scotland walishiriki, F-15 walishiriki. Sio aibu kushirikisha watu wenye uwezo, watu wataalamu, watu wenye akili. Mheshimiwa Rais, hao majamaa, hao wazungu hao wanaweza wakawa wametoka Kenya, hao wazungu wanaweza wakawa wametoka nchi gani, wanaona wivu sana tunavyopiga hatua, unavyoungwa mkono na wabunge wa upinzani kila siku, wanasikia wivu hao wazungu. Hao ni machadema atakuwa haya yanaleta wazungu. Mheshimiwa Rais, tulete hao watu wawaimbue hao watu. Ingekuwa ushauri Ikulu hiyo.
Au nasema kwa jamani. Sasa mimi nasema hivi, kwa sababu hiyo namna pekee yake ya serikali kujitoa katika, tuanze na swala Lissu. Swala Lissu, Beni Sanane. Beni leo tunavyoongea mama yake anaumwa moyo na pressure, ameshindwa kazi. Baba anaumwa moyo na pressure, moyo umepanuka, ameshindwa kazi. Familia ya Azori itakuwaje? Lissu leo yuko bado Ubelgiji, hata akipona hawezi kuja kuwa Lissu yule alikuwa ni Lissu wa kawaida, kwa sababu aliumizwa sana. Sasa mambo yote haya yanaichafua nchi, na sisi wote ni Watanzania. Sasa tumsaidie rais, wakina Kipilimba wamsaidie rais, bwana mheshimiwa rais, labda mimi nazungukwa hapa na vijana wangu sielewi, hebu tulete watu huko kutoka nje tusaidiane hii kazi. Na wakifanya hivyo hakuna mashaka. Na hii hatufanyi hii, na hii kusema hivi sio kwamba serikali inahusika. Serikali lazima iondoe mashaka 100%. Lazima iondoe mashaka. Isipoondoa mashaka 100%, people they will pack and they will go. Ndicho anachosema, watu wataondoka. Baada ya tukio la Dewji, I can guarantee you, familia za in the Asian community ambazo zimekaa kudiscuss fate na future yao zinaweza ikawa ni familia zote. Sasa jamani, kama huyu Mo darling wa Makonda huyu, wanashindaga wote Koloshe, wanafanya nini? Mazoezi ya gym, wanakunywa kahawa na RC, wanatembea na RC. Kwenye birthday Mo anamlisha RC Makonda, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa, anamlisha keki kwenye birthday. Kama huyu Mo ametekwa huyu mshikaji wa Makonda, mimi itakuwaje? Bana, ngoja nikimbie hapa kwa Uhuru. Kenya, Rwanda, Uganda, na ukienda kwenye details watu wameondoka. Kampuni nyingi sana kubwa hapa zimeanza kuwa na branch Uganda. Mimi nafahamu baadhi ya kampuni kama tatu Arusha, nafahamu kampuni hapa wana branch Mozambiki, wana branch South Africa, wanaanza kushift kipito taratibu. Sasa tusipopata jawabu la Mo, watu wote ambao wanafia kuhusu maisha yao na economically wako vizuri watashift, na wakishift tutakutana hali ile ya Zimbabwe, uchumi utakwenda chini kupita kiasi.
Raundi ya mwisho ya maswali kama yapo.
Moja anamalizia.
Ndio.
Mamlaka zilionya wanasiasa kutotumia tukio la Mo Dewji katika kujiongezea umaarufu au kulizungumzia tukio hilo wakati uchunguzi unaendelea. Je, huhofii hilo?
Binadamu yoyote anayeweza akaona mwenzake anakufa ama anaonewa akakaa kimya kumwogopa Kangi Lugola, huyo binadamu atakuwa ni mwenda wazimu. Yaani kama kuna riski ya kuchukua ni riski ya kutafuta roho ya mtu na sio kuogopa kwenda lock up kabisa, nakuachia. Na ujiulize kwa nini unaogopa. Sasa mimi ni waziri kivuli, lakini hata kama ningekuwa sio waziri kivuli, mtu kapotea, mtoto wa watu, damu, mtu yeyote akitii mamlaka kuto kuongelea swala la Mo Dewji, mtu aliyepotea, huyo mtu naye siku moja atapotea, atapotea kabisa, na watu wengine watatii mamlaka kwa sababu ya kupotea kwake. Kipindi Lissu anapotea, wakina Mo walikuwepo raiani, walikuwepo raiani, walikuwepo, wangeweza kupiga kelele kwa Mo. Kwa mfano nikwambie tu issue ya kutekwa tekwa hii, Mo sio critical government, Mo ni CCM, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kapotea. Kwa hiyo kukaa kimya wakati uovu unafanyika sio salama katika maisha yako. You better make noise ili watu wengine wapone. Hao watu wengine wakipona, na cousins wako watapona, mjomba wako atapona, shangazi yako atapona, rafiki yako atapona. Leo tusingekuwa na presi hii kama tungepiga kelele sana huko nyuma. Juzi juzi hapa kuna kijana mmoja mwandishi wa Tanzania alikamatwa, amekaa mahali over 14 days. Hata nyie hamkupiga kelele sana kwamba unajua labda huyu jamaa labda amekamatwa amewekwa mahali, tusipige kelele. Ushauri wangu, mtu yoyote anayeonewa mahali popote, pigeni kelele. Kipindi kile sisi wanasiasa tunaonewa, tunadhalilishwa, waandishi wa habari mlikaa kimya, maaskofu walikaa kimya, mashehe walikaa kimya. Leo imegeuka kwao. Sasa leo wafanyabiashara walikuwa hawajawahi kukutwa. Zakaria alikuwa anatekwa wapi kule Tarime. Zakaria asingekuwa na bunduki nyingine, Zakaria angekutwa kama amekufa kama yule mtu mwenye mabasi ya Sama, sio mabasi gani yale Sami. Lakini Zakaria akawa na silaha.
Akajitetea. Maanake Zakaria angepotea tungeambiwa ni watu wasiojulikana, kwa sababu kwenye level ya Zakaria ya pesa na biashara zinazo umfuati kibabe, unampigia simu. Kwa hiyo nasema ni kwamba kwa wajibu nilionao wa kiungu kabisa, maneno aliyosema Kange kwamba wanasiasa waache kujichukulia umaarufu katika, jamani, huo umaarufu ni upi? Umaarufu upi? Yaani kuja kusema, yani kwamba kusema serikali ifanye wajibu wa kumpata Mo, unatafuta umaarufu gani? Umaarufu gani? Actually kukaa kimya kwenye masuala kama haya ni dhambi kubwa kupita kiasi. Na nyie waandishi wa magazeti na waandishi wote wa mitandao ambao sasa hivi mna followers wengi sana, andikeni taarifa ambazo zina analysis seriously, ili hao watu wanaofanya mambo waogope. Vinginevyo mkitoka hapo nje watachukuliwa mmoja. Sasa Mheshimiwa Lema, kwa sababu ilizuiwa, unaweza ukatoka hapo baadaye tukasikia umekamatwa. Niko tayari na wala siogopi. Niko tayari wala siogopi. Najua siku moja nikitekwa mimi ama katekwa mke wangu, kuna watu watapiga kelele kwa sababu mimi niliengage huo wajibu somewhere. Hii ni kazi yangu. Mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo Kange alikuwa na commitment ya kutafuta mbwa kwa masaa 48, mimi na hati commitment ya kumtafuta Mo kama mwanasiasa na kama rafiki yake na kama chama kikuu cha upinzani. Lazima tuwe na wajibu na tuengage responsibility kuhakikisha kwamba haya mambo yanapotea. Kesho atatekwa Mbowe, kesho atatekwa Mbowe, kesho atatekwa Kigaila, kesho nitatekwa mimi, kesho atafanya nini? Haya mambo lazima yapigiwe kelele, na mtu yeyote anayefikiri ni nidhamu kukaa kimya, ni hekima kukaa kimya wakati watu wengine wanapotea, huyo mtu ajui wajibu wa kuishi. Mamangu amenipigia simu mimi asubuhi. Mamangu amenipigia simu mimi asubuhi na dadangu anambia, nimeona huko kwenye gazeti unaenda kuongelea Mo, si uache, kwani hawapo watu wengine? Nikamwambia mama, hao watu wengine pia wana wazazi wao. Hata kila mtu akitake care, kila mtu akaavoid responsibilities, maana yake tunakuwa na taifa la wanaume waoga, tunakuwa na taifa la wanawake ambao hawajui wajibu wao kuishi. Wajibu wa kuishi sio ku maintain property. Wajibu wa kuishi ni kwa ajili ya ku maintain dignity and righteousness to the society that we are living. Jamani, mimi nawashukuru, nafikiri nimemaliza. Ikiwa watanitaka basi nikitoka tena tutakuja kuongea, lakini mimi sio mzungu kama Manara, kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakanihitaji.